Changamoto ya maji, shule haina mfumo wowote wa maji. Wanafunzi wangu wanashinda hapa, lakini kupata pa kunywa maji ni shida. Pale kwenye nyumba tuliweka mfumo wa maji, lakini hauko huko kwenye shule, uko kwenye nyumba ya walimu. Sawa eh? Kwa hiyo shule haina chanzo chochote cha maji,
Ule mfumo wa kwenye nyumba ya walimu ni wa aina gani?
ni maji tu ya mvua. Kwa hiyo saa hizi huwezi ukayapata. Kwa hiyo wanafunzi wangu ikifika muda wa chakula ni kuwaa. Hata vyoo ni vya mfumo wa maji vya kuflash. Ndio maana unaona vindoo vimetapakaa pale kwamba kila mtu aje na ndoo yake kwa ajili ya matumizi. Sawa eh? Ya hiyo changamoto nyingine, hiyo ni changamoto ya shule nzima jinsi ilivyo. Haina furniture za kutosha kwa walimu. Shule yenyewe unaiona kuna sehemu haijamalizika. Hiyo tu nahisi ni masuala ya bajeti yenyewe huko. Bado tuna maabara pale haina vifaa, haina vitabu vya kutosha, haina shelfu. Itaendelea kuzitatua kwa sababu utapata capitation. Hayo ndio machache kuhusu Luhalanyonga Sekondari. Karibu sana Luhalanyonga Sekondari.
Pambaneni watoto wangu, jiteseni, tesekeni, kwa sababu sio rahisi sana kutimiza ndoto. Mpaka ukubali kuteseka, sio? Uteseke, usome zaidi. Kama wenzako wanasoma masaa 3, wewe soma masaa 6, si ndio? Sisi kama serikali tutakutengenezea mazingira ya kusoma, sawa? Tutajenga shule, tutalipa walimu, tutaleta vitabu, tutatengeneza maabara, sawa sawa, ili nyewe muweze kusoma, mtimize ndoto zenu. Mimi naamini kila mtu hapa ana ndoto, sio? Ndoto sio ile ya kuota, lakini ndoto ya unataka kuwa nani baadaye kwenye maisha yako. Jambo lililofundishwa leo ulisome leo usiku, umeelewa? Jambo lililofundishwa leo ulirudie nini leo usiku. Kama familia yote lazima urudie uone umeelewa. Alafu unatengeneza summary. Unafahamu summary? Summary unaandika daftari notebook kadogo, unaandika summary ya mambo ambayo umejifunza, alafu unapima yamekaa kichwani. Shule zetu sisi zinawapima watu kwa umebakiza nini kichwani. Kipaumbele chenu cha kwanza kwenye maisha kiwe ni kusoma, na siri ya mafanikio ni kufanya kazi kwa bidii. Kufanya kazi kwa bidii ni kujitesa. Wengine wakiwa wamelala, wewe unasoma. Nyie mnaishi Luhalanyonga, mnakula samaki, hamli samaki? Hamli. Mtu yoyote anayekula samaki ana akili nyingi. Niwaambie sasa siri. Mtu yoyote anayekula samaki ana akili, na ukila samaki jitahidi sana ule kile kichwa. Pale katikati ya kichwa pale kuna kasehemu kama kuna tumafuta fulani, tujue tule. Alafu kuna kama kamchanga. Nani alishaona hicho kitu? Pale ndio nyonya pale. Tumetumia mamilioni hapa kujenga hii shule. Milioni ngapi tumetumia?
Milioni 600.
Tumetumia milioni mia ngapi? 600. Milioni 600 hizi hapakuwa na shule hapa. Si mnaishi Luhalanyonga wengine? Hapa hapakuwa na shule, sio? Hapakuwa na shule kabisa. Mama Samia Suluhu Hassan na kumbembeleza na kumwambia shida zenu, mimi kama mbunge wenu, akatoa milioni 600. Tukaja tukajenga hii shule hapa. Leo hii mnasoma watoto wangu, kesho mtafanikiwa kwenye maisha yenu, lakini kwa sababu sisi tuliamua kuleta shule hii hapa kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais, mimi na Mheshimiwa Diwani na rais wetu, sawa, tukawaletea shule.